Tunaendelea kujadili swala la kuwalea watoto nje ya makao ya watoto, na wageni wangu bado wako hapa kwenye studio na tunaendelea na mjadala. Kabla ya kuchukua pumziko, bado nikirejea kwako Hana, ulikuwa unatuambia jinsi ambavyo huwa unapokea baadhi ya simu, watu wanakuambia kwamba pale ninaweza pata msichana wa kufua nguo, ninaweza pata jamaa hata wa kunilimia. Na huyo mtoto ukiangalia umri wake ni mtoto ambaye anafaa kuwa kwenye shule, mtoto ambaye ni mwanafunzi hata hajafikia miaka 18 ya kuwa mtu mzima na hata kujifanyia maamuzi. Ni jamii imekosa kufahamu umuhimu ama haki ya yule mtoto ambaye anaishi kwenye makao ya watoto.
Saidi, unapoangalia vile wanauliza swali kama sasa mama yako sasa amebaki peke yake. Sasa watu wanaona afadhali wanaweza chukua mtoto waseme ni mzuri nini nini, takaa na yeye anawekwa kama nyumba ya mama fulani. Huyo mtoto ndio atakuwa akitumwa akifanya hivi hivi ndio agrow. Sasa tunaonaga sisi education ndio tunaona lazima mtoto afike mbali kama watu wale wengine. Hiyo ndio tunaulizaga, tukipeleka mtoto kama mtoto huyo tunafuata tukute huyo mtoto labda anafurahi kwa sababu anakula ama anaangaliwa, lakini inside labda anafanya kazi mingi sana. Hiyo ndio tunasemaga tukue na ile unity sisi Children's Home na kama wale au kama hawa tujue hao wamejua kiwango gani. Wacha ile ya kukaa hapo wamesomeshwa wakaambiwa mtafanya hivi mtafanya hivi, hiyo ni kazi ya kufanya. Lakini kuna kazi inaitwa iko rohoni mwa mtu. Ameosha mtoto, ameamka kama mmetupwa mtoto, kama mtoto nililetewa Saturday. Mtoto amefanywa, ametupwa akiwa siku hiyo amezaliwa na akatupwa, amekatakatwa, amefinywa huku, amepigwa, amekatwa huku, amefinywa mtoto na huku nyuma amepigwa huku nyuma, akana bado ni katoto kadogo kasiku. Mtoto kama huyo unaenda bado umpeleke hospitali, akae hospitali ndio siku ile ataachiliwa, uende ulipe hiyo pesa katika hiyo hospitali, na wewe ndio Children's Home. Mtu wa kumshika hizo siku zile zote atakaa hapo, ni wewe utalipa hizo huyo mtu. So tunasemaga tumefanya kazi nyingi sana kuliko kuchukua na kusema ule mtu enda pale. Tunakuaga hiyo imetushika roho yetu ndani, na ndiposa unaonaga Children's Home watu wanaongea a lot of things, but ukikuja katika Children's Home wewe mwenyewe uanzishe zero mpaka mahali imefika, utaona watu wale wamesoma, wako kazi kubwa kubwa, wana magari zao, wanafanya vitu zao. But sasa sisi tukiangalia mtoto ulikuwa unatamani aende mbali, akikatiwa sasa, unajua wewe ukiondolewa kitu chochote utaondolewa kwako. Sasa wewe uonagi sasa mko unarudia kusema mambo mengi, unaachaga sasa iendelee vile ilitakikana iendelee. Tunaulizana, yani ni ukweli, ni mambo mazuri itatokea, ama sisi tutakuta huyo mtoto ashapotea, ama alipata watu amechezewa huko mpaka ukute alipata mimba ama whatever.
Mambo yake hayakuenda vizuri, lakini yalienda kinyume na jinsi mlivyo mnatarajia.
Na vile tulikuwa tunafikiria.
Haya, nikikuhusisha kidogo sasa, nimhusishe sasa Alice. Wakati Hana hapa anapozungumza anasema jinsi hata hawa, wao wenyewe ambao wamekuwa na hawa watoto, labda hata aliletewa mtoto kama huyu, anasema kwamba siku ya Jumamosi aliletewa mtoto wa siku moja. Mtoto mwenyewe alikuwa hayuko katika hali sawa kiafya na ikamlazimu hata mpeleke hospitalini. Anatembea na huyu mtoto safari ndefu ya miaka mingi, na inafikia wakati hata wakati itafika ni yeye kumtoa sasa aende kwa familia nyingine. Anasikia kwa kweli anasikia ni uchungu, ni kama jinsi mimi mama mwenyewe, mimi mama ni watoto wangu akichukuliwa kuna huo uchungu nitahisi. Jamii imefahamishwa ama imeelimishwa vyema kuhusiana na haki za hawa watoto, ili hata kama inawachukua ikuwe hata kuwachukua na kuwakubali kukuwe na kuna urahisi.
Ndio, ninaweza sema Wacha nirudi kwa vile nilisema kuna hiyo sera ambayo ilitolewa na serikali.
Mhm.
Inasisitiza ya kwamba jambo la kwanza pia tunafaa tufanye sisi kama watu tunafanya kazi ya kulinda watoto ni wacha nitumie Kiingereza, ku strengthen families.
Mhm.
Tuki strengthen families tuta prevent separation.
Mm.
So inataka tulinde hawa watoto katika ile context ya familia. So pale kwa ku strengthen family kuna vitu mingi sana tunaweza fanya kusaidia hiyo familia kuweza kufanya kama parenting. For example, kuna kitu inaitwa positive parenting.
Mm.
Unajua siku hizi system ya family imebadilika sana. Kuna a lot of broken relationships, si ni kweli?
Mm.
Na hizi broken relationships zinachangia kwa watoto kupitia machungu mengi.
Machungu mengi. Mm.
Lakini hii policy government iliweka tusaidia kuelewa ya kwamba pale kwenye familia pia tukistrengthen family pale pale chini, tuanzie kwanza, tutaweza kusaidia watoto wengi kabla tuwa separate kutoka kwa hizo familia. So community inaweza julishwa umuhimu wa kulea watoto vizuri, kama ni hiyo positive parenting wafundishwe, kwa sababu pia tunapata parenting siku hizi iko na kuna watu wanakuwa parents na ni wadogo sana, na kuna
Kwa sababu labda walijipata mimba za mapema.
ni kweli, na kuna vitu mingi about parenting hawawezi elewa.
Mhm.
So pia hii sera inatuhimiza tusaidie wale watu pale kwa community waelewe umuhimu wa ku parent huo mtoto in a positive way, kumsaidia wasitumie harsh discipline, hizo vitu zote ndio tuweze ku make sure ile family unit
Mhm. Mhm. Mm. Haivunjiki.
haivunjiki kwa haraka.
Mhm.
Unaona, haivunjiki kwa haraka kwa sababu tukisaidia family na pale kwa community pia hizo perceptions zitaanza kuchange, kwa sababu every change comes with, lazima pia ikuje na a mental shift, vile ambavyo mnaona hiyo situation, yeah.
Mm. Mm. Mhm. Na bado nikirudi pale, iwapo nilimpata mtoto kutoka kwa makao ya watoto na nikiwa na matumaini kwamba nitamlea awe kama mtoto wangu hadi katika utu uzima wake, hadi wakati atakapo sasa enda kuanzisha maisha yake, lakini katika tu tukua katika hiyo safari nione kwamba mambo ni kinyume na nilivyokuwa natarajia, labda hata kwa sasa gharama ya maisha iko juu, ifike mahali nione kwamba sina uwezo sasa wa kuendelea kumlea huyu mtoto, ninaweza mrudisha, niwaambie sasa Hana na Alice, huyu sasa amenilemea, chukueni mtoto wenu. Inawezekana?
Mimi ningesema hapana, kwa sababu hata wacha nijitumie, hata mimi kama mzazi, na ifike mahali nina changamoto na mtoto wangu, nitamrudishia nani?
Aha. Kwa sababu huyo ni wangu nilimzaa.
Sasa tunataka pia hata hao watoto tunasaidia
Narudishangwa.
Mhm, mhm.
kwenye community na familia.
Eh.
Unamsaidia kama vile ungekaa na mtoto wako, si ni kweli?
Mm, mm.
Kwa sababu huwezi sema utarudisha mtoto kwenye CCI. Tunataka mtoto understand I'm part of a family, ana grow as part of that family.
Mm.
Sababu sasa ukiweka hivyo, si itaka ni kama huyu mtoto amekuwa kama commodity, na unajua ita cause hata itamuumiza zaidi.
Ni kama wa kumrusha bahati nasibu, itamuumiza hata zaidi. Kwa sababu utaona wale nilienda kwao, kwani mimi nimekuwa mzigo kwao. Haya, hayo ni maoni yako. Hana ana mtazamo tofauti. Hawa watoto ninaweza kurudishia nikwambie, Hana, yule mtoto uliyenipatia miaka 3 iliyopita amenishinda, sasa mchukue tena.
Tuongee ukweli wa watoto, juu watoto si wote wanafanana.
Mhm.
Mtoto si yule hori, kila mtoto ati ni mzuri ni mzuri.
Kila mtoto, hata wewe mwenyewe una mapungufu yako.
Unaweza chukua mtoto mahali umwambie nitakupeleka mahali pale, lakini tabia zile huyu mtoto ako nazo wewe ustaki hata kidogo, itabidi utarudisha. Kama hata children's home watu wanafanya adoption na wanarudishaga watoto, si ati tusiseme ukweli, tuseme ukweli. Wanarudisha. Mtu anasema oh, bwana yangu hata tulikuwa tumeachana na ameniambia kama ninataka turudiane lazima urudishe huyo mtoto. Atarudisha, hana njia. Mwingine unaona anasema mimi hata nimefikiria ninataka kwenda Germany ama ninataka kwenda mahali fulani, mi nataka kunini niwache huyo mtoto, mama yangu amesema hawezi chukua mtoto wa nje, anamwachia mtoto wake. It's a lot of things. Tukiambiwa tukae chini, tutawafundisha wenyewe because sisi ndio tumekaa na watoto katika nyumba za watoto, tukajua huyu mtoto ana anaongeanga hivi, huyu ana njia hii, huyu hawezi kaa kulala kwa mtu. Hata mwingine unaweza mtuma na akatae, na ukimtuma akatae, uwezi, yani wewe ukiwa hapo utaanza kufikiria kwa nini nampeaga chakula, nimuita akuja nisumbue.
Mm.
Hakuna hiyo mambo imewekwa katika roho za watu, watu wajaingia kwa roho zao, kwa sababu hata watoto hao wakikuja, kama sasa tuseme anti yao mama amefungwa na mtoto amechukuliwa wakaletwa children's home, unakuta anti zao wanakataa.
Mm.
Unakuta na kuna wale unasikia watoto wao wanasema mimi ndio anti yake. Kama sasa tuseme kama kule kwa tunaitaka kwa mental,
Mm. Kwa matatizo ya akili. Mhm.
watu wengi hukuaga na watoto wao, na wao watoto wanaletwa kama children's home, mama mpaka ajielewe, ajisikie, mpaka siku ile
Mm. Mm. Atarudisha fahamu zake, ako sawa kiakili.
ataonekana labda amenyamaza kimya, hata hajui kusema kwao ni wapi. Sasa watoto wanaletwa, saa ingine akona katoto kadogo, saa ingine akona watoto kagrupu, alibeba watoto wake akatembea tu. Na ni wengi hao, ni wengi.
Mm.
So katika home zetu hatufanani vile tunaishi na watoto. Kama sasa mimi ile vile naishi na watoto wengine, naishi na watoto wana tofauti tofauti.
Mm.
Huwezi peana mtoto wa mtu ako kwa hiyo tunaitanga aje?
Kwa hizo familia.
Hapana, hao watu
Mm. Kwa watu wenye ambao hawako sawa kiakili.
tuwezi kupeana mtoto wake.
Mm. Mm.
Mama anaweza kuwa mgonjwa, akuwe mgonjwa mpaka aonekane yeye amepelekwa nini hospitali, naye watu nini children officer analeta watoto, tuwezi peana hao watoto. So kuna mambo tofauti tofauti. Ile kitu inafanyaga tusikiage tunaumizwa children's home ni kwa sababu wanasema tunafunga children's home, na wafungi kutoka siku ile walisema watafunga, hawawezi kufunga kwa sababu kuna sababu na sababu na sababu kwa hizo watoto kuwa mahali pale.
Ya kuwepo kwa hizo children's home. Kuna swala ambalo pia umelisisitiza kabla sijakuhusisha, sijui ni kuhusisha, unataka kuchangia nini?
Nilikuwa nataka kuchangia hapo.
Ehe, ehe.
Children homes hazifungwi. Kwa vile nilisema continuum of care, wakati unaangalia huyu mtoto atasaidiwa aje, tumeanzia pale kwa familia, hivyo unasonga unasonga.
Mm. Mm.
Children homes iko kwa hiyo continuum of care, lakini iwe a last option.
Kabisa.
For now,
Kwa yule mtoto ambaye anahitaji zaidi.
anahitaji zaidi, iwe a last option na iwe temporary.
Mm.
Hata akifika pale, jaribu sana uanze kutrace family ya huyu mtoto na community ya huyu mtoto.
Mm.
So si ati zinafungwa.
Mm. Mm.
Wakati hiyo sera ililetwa na serikali, kulikuwa na hiyo ndasema maybe misinformation ama misinterpretation.
Mm. Mm.
So kukakuwa ni hiyo fear ya children homes zitafungwa na
Ni hazifungwi, ni kujaribu kupunguza watoto kutoka kwa haya makao na kuwapeleka kwa zile familia. Mm-hmm.
Yes, ni hiyo change. Kuna sasa hiyo reform
Mm.
Haikuwa hivyo.
inaleta hiyo change.
Mm, mm.
Na kusema ukweli, hizi makao ya watoto zimesaidia sana sana hizo miaka tumekuwa nazo, kwa sababu ni watoto wengi sana wamesaidika pale kwa hizi homes.
Mm.
Ni vile sasa tunaleta hiyo change in the way of caring for these children, tunaanza kuhusisha familia, kwa sababu vile tumekuwa tukisaidia watoto tuliwacha familia, tulitenganisha mafamilia na watoto. Unapata saa zingine unasaidia mtoto, unamuondoa pale kwa familia, lakini alikuwa na siblings, si ni kweli?
Mm. Mm.
Umewaseparate, umewatenganisha, alafu huyu mtoto kwa hiyo miaka yote inaweza fika mahali ajiulize, mimi nilitoka wapi?
Umewatenganisha. Mm. Mm.
Ndugu yangu, tumeona story kama hizo, watu utapata saa zingine mtu hata ameandika kwa social media, mi najua tu nililelewa kwa home fulani, lakini najua kwetu niko na ndugu, natafuta baba yangu, natafuta mama yangu.
Mm. Niko na ndugu. Mm.
So sahii tunaambiwa tu tulete sasa family into the care system, ikuwe karibu na community ikuwe karibu.
Ikuwe karibu. Mm. Mm.
So homes hazifungwi, zinafaa zi transition Ziingie kwa this new way of providing care.
Haya, kuna jambo ambalo Hana umelisisitiza kuhusu jinsi ambavyo huwa mnataka sana kila mtoto ambaye yuko mikononi mwenu anapata elimu ambayo anastahili kupata. Kwa hivi sasa kumekuwa na hili swala la mzigo wa karo na wazazi wengi hata wamekuwa wakilemewa. Je, hawa watoto walio kwenye makao ya watoto wanapata basari?
Hiyo ndio tunauliza Children's Home. Kile inafanyaga ni naweza sema kile inasema ni matusi, kudharauriwa, na tuwezi kusema vile huyu amesema ati Children's Home haifungwi. Siku tulikuja kwa hii nyumba tuliambiwa Children's Home inafungwa na ikaandikwa kwa gazeti. Mbele ya hiyo tukuja kwa hii hapa ilikuwa imeandikwa inafaa kufungwa, watafunga zote, which is good if kitu itawezekana, kama watoto wanarudia, kuna sawa, kuna usawa, hakuna shida. But saa ile neno hiyo tu limeandikwa hivyo, unaumiza huyo mtoto zaidi kuliko vile ulikuwa unaongea. Kabla mambo kama hii itokelezee, tunafaa tuitwe, tuambiwe mnaonaje, watoto wangapi unaweza kutoa kwako waende kwao na uwafundishe, na uendage kwao kila kila wakati, uangalie kama kusoma wanasoma vizuri, kama wanalala vizuri, ama itaendaje. Hiyo ni namba moja. Namba ya pili ni kama watoto wote sasa tunasema hawafanani. Kuna mtoto hata unaweza kumuuliza kwao na nyamaze na nyamaze milele, hawezi kusema kwa sababu kile alifanyiwa hatasema, hataambia mtu, lakini hatajua, hatakwambia. Nimekaa kama siku ya corona kwangu kuliletwa watoto wengi sana sana, na watu wengi walikuwa wameambiwa warudishe watoto kwao, na watu ni mi naongeanga mimi mwenyewe sababu mimi mwenyewe najuanga hii imefika hapa kwangu, watoto hao hawawezi pata wazazi au watoto wa ile kiwango walikuwa wametupwa. Kuna wakati watoto walitupwa sana sana sana, hasa watu wakienda Katari ya kwanza hivi hivi nje nje, watoto walikuwa wanatupwa, mtu anaacha mtoto anyway.
Kwa sababu labda sababu ni walikosa watu wa kuwaachia, ama kile ambacho kiliwafanya wao kuwatenga hawa watoto wao ni nini?
Tukujua ni kama vile mtu anaambiwa naenda Ulaya. Sasa anaona mimi nakaaga huku kwa umaskini, afadhali nimpoteze huyu na lakini niende huko nipate kute nimeko, tu kuelewa, lakini tuliona children's home, children department ama children officers wanajua hiyo ni vile wamepitia, kwa sababu hao ndio wanapewa watoto wanawaleta. Wanalete sahii kuna ile mambo kama DCI. DCI ndio naye anasaidia sana watoto. Kuna ile Interpol police, watoto wameibiwa mahali wameletwa children's home, maana wamepatikana wameibiwa, wanawekwa mahali fulani.
Haya, naona muda unaendelea kwa sekunde 30 hivi.
Sasa kuna wengine nao ni children's ni police nao wamepata mtoto. Watoto wao wakipatikana, mama akuwe anaendaenda kutafuta mtoto, anaambiwa mtoto wako ako children's home fulani, anaandikiwa. Hivi ni kusema hata ile mambo inafanyiwa saa hizi na DCI na police na children officers na hiyo ya Interpol police ni kitu muhimu zaidi, ni kitu imesaidia watoto hawapotei ama na labda wale hawajui. Lakini ikifika inafaa hata ikifikishwa children's home kuwe na kufuatilisha kwa kuona kwa watoto.
Hao watoto. Haya.
Na katika hiyo hali tumeona, tungesema unajua, tunafaa hata nisi tunasaidia government, sisi wa children's home tunasaidia nchi yetu, maana nchi yetu hata sisi tuliona watoto kama hao wanapotelea.
Haya, asante. Tukimaliza kwa sekunde 10 tu, wanahusishwa ama wametengwa jinsi anavyodai?
Wanahusishwa.
Kwa sababu ni sera ambayo ilitolewa last year na hii policy ina roll out in 10 years. So tuseme hiyo change inakuja tu. So na imeanzia kule juu kutoka kwa NCCS, National Council for Children Services, to the Directorate of Children Services, alafu ina flow to the children. So kutoka serikali hiyo information imepeanwa. So sasa labda ni huku chini kabisa kabisa kuna maybe watu hawajasikia.
Na kuna hitaji la kuhamasisha na haswa jamii ili hata iweze kufahamu umuhimu wa haya makao na pia umuhimu wa kuwalea hawa watoto wakiwa ndani ya familia. Asanteni sana Hana pamoja na Alice.
Asante.
Mtazamaji, nasema asante sana kwa wote waliofanikisha taarifa hizi pamoja na makala haya. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN News.